Nataka nikuulize kitu na uniambie ukweli. Ulinipa taarifa kwamba wewe kwa sasa umenasa, una ujauzito. Ili jambo liko serious?
Babe, siwezi kukuongopea. Nina ujauzito 100%.
Oh. Sasa tunafanyaje? Ulitumia kipimo gani mpaka ukajihisi kweli una ujauzito? Usije ukawa unajikadiria tu.
Babe, dalili zote nimeziona. Nachagua vyakula, napenda kula ndimu, yani vitu vichachu vichachu. Nikachukua maamuzi ya kwenda kupima, nikajulikana nina mimba.
See? So tunafanyaje sasa?
Jamani babe, unaniuliza mimi wakati wewe ndio kichwa cha familia?
Oh, vizuri. Vizuri. Wazo langu ujauzito utunze na uhitaji. Nakataka katoto. Sina rangi yako na rangi yangu. Nafahamu kuwa umeshamaliza shule form 4, sio? Usiwe na ndoto za kuendelea kusoma, maisha yako yatakuwa chini yangu. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Seriously? Nitunzie kitoto changu baby. Eh? Asante. Asante kwa mara nyingine. Twende basi kwa baby. Si ndio?
Hivi Daisha, kwa nini umeamua kunikingia kifua na kunitetea kwa mume wangu kwamba ujauzito ni wa kwake, wakati kiuhalisia ujauzito sio wa mume wangu, ni ujauzito wa Mshua?
Sikia nikwambie wewe binti, hiyo mimba uliyobeba ni ya mume wako na wala sio ya Mshua. Njama zako nazijua vizuri tu, sijui unanielewa? Alafu unachotakiwa kukifanya kwa sasa hivi, uwe tulia na mume wako wewe fukara na ndembe sijui konde boy, unajua wewe. Kuhusiana na swala la Mshua sahau kabisa. Mimi najua fika kwamba huo ujauzito ni wa mume wako na wala sio wa Mshua, bali umeamua tu kumbambikizia Mshua ili mradi uweze kumla mali zake. Mimi nadhani wewe humjui Mshua vizuri wewe. Mshua ni mtu mwenye akili nyingi sana, zaidi ya mchwa. Hivyo basi sio yeye tu, hata mimi bulletproof wake nitasimama na yeye bega kwa bega kuhakikisha kwamba huo ujauzito wako huo huwezi kumbambikia kamwe. Labda tu nikupe faida moja kama ulikuwa hujui. Kwenye hii vita siku zote mshindi nitabakia kuwa mimi tu na sio mtu mwingine yoyote yule. Hivi ulishajiuliza kwa nini nilikutetea mbele ya mume wako na kumwambia kwamba huo ujauzito ni wa kwake na sio wa Mshua? Hauwezi kujua kwa sababu ubongo wako bado haujamachua. Wewe ni mtoto mdogo sana. Nilifanya hivyo kwa sababu nilizijua njama zako zote. Hivyo basi, kwa vile nilishaujua mpango wako, na mimi naandaa njia yangu ya ushindi. Wewe si uliamua kula chakula chote? Mimi nimeamua kuichukua hiyo sahani na kuisafisha mazima.
Babe, unaenda
Sasa unauliza mimi naenda wapi wakati ndo kushakucha saizi?
sana mazungumzo na wewe lakini.
Sawa, tuongee tu.
Yaani baby, mimi sitaki kabisa uwe na ukaribu na yule sijui Aisha Bonge, sijui Aisha, mimi sitaki uwe naye karibu.
Kwani amekufanya kitu gani mpaka unasema hayo yote?
Mimi yule pale mimi hanipendi, ananichukia, hataki hata niwe karibu na wewe. Yaani sometimes nikikutana naye mimi nakuwa hata sina amani. Alafu ana maneno ya karaha huyo. Kuna muda anaongea mpaka nasikia kabisa mtoto wangu mimi anabinjuka binjuka tu, mtoto wangu anakosa amani, mwisho mtoto wangu atoke na degedege, atoke na kifafa. Yaani yule pale atafanya nizae mtoto mlemavu.
Kwa maneno yake.
Ndio kwa maneno yake, yaani maneno ya shombo. Yote tu kwa kuwa eti sikupita kwake. Kwani lazima kupita kwake?
Mimi yule pale simpendi. Ukiwa karibu naye utafanya nizae mtoto kilema.
Sasa kwa nini unataka mimi nikae mbali na huyo Aisha? Kwani wewe na Aisha kuna kitu gani kinachoendelea?
Mimi nilikuwa natoka huko na kuja kwako. Sasa nikakutana naye akaanza kuniambia niachane na wewe.
Kwa hiyo maneno yake yanakukwaza sana kiasi ambacho kitoto chetu kitapata matatizo.
Achana naye yule babe, mimi ataniumiza mtoto ataumia jamani.
Sasa nawe kwa nini unamruhusu yeye anaongea maneno mabaya mabaya? Hicho kitoto kinaanza kusikia maneno mabaya kutoka kwa watu waliokubuha kama yeye. Jamani, wewe unamtuliza sasa, au ukimuona anaongea maneno kama hayo, mkwepe, ondoka. Mimi sitaki kitoto changu kipate matatizo matatizo mapema.
Sawa, mimi najaribu kumwepuka, lakini nikiwa na picha kwenye safari zangu nakutana naye ananiambia maneno ya shombo, mimi mchawi, mimi niachane na wewe, nitakuharibia maisha yako, sijui. Mtoto wangu mpaka namuonea huruma.
Haya, kama anaongea maneno ya kikubwa kubwa, mtoto wangu ambaye yuko tumboni kwako, auoni kama anaenda kumfundisha tabia mbaya? Kusikia maneno ya kikubwa kubwa. Sipendi bwana, sipendi. Sipendi. Afu mbona kama ujaji wako kama kuna kitu ambacho umekifuata kingine tofauti na hizo taarifa za huyo Aisha? Vipi, una hamu? Ndo ungekuja sasa ukasema kwamba mimi najisikia natamani kufanya tendo na wewe Mshua. Tamka tu, kwa nini usiwe muwazi? Usiwe kama wapenzi wengine, mke na mume wanashindwa kuambiana kama wanataka kufanya tendo mpaka wanatumia nguvu kama wanabakana, wapenzi nao hivyo tu vurugu tu mpaka sometimes ile nguo ya ndani yani chupi inajikunja kama ngata, ndo mtu anaenda kufanya tendo. Au ukiuliza ni wapenzi. Mimi nataka uje ukiwa huru, unasema kabisa kwamba mimi nina hamu ya kufanya na wewe Mshua, na mimi nakuhudumia. Kama unajisikia kwamba tunaweza kufanya, choma ndani. Kama uko vizuri, uko vizuri huko?
Ndio nataka. Kwani wewe hujui? Na siku ngapi hatujakutana?
Choma ndani, umechelewesha nini? Hilo jambo kwangu ni muhimu sana kuliko majukumu yangu mengine.
Hivyo mdada, unadhani kubeba mimba ya Mshua ndo unaona umemaliza kila kitu?
Ndiyo, nimemaliza kila kitu. Nimembebea mimba Mshua kwa sababu nampenda. Niko tayari kwa lolote lile.
Sawa. Sasa basi, mimi naenda kumaliza kila kitu. Wewe unaona kubeba hiyo mimba unaona umepata kila kitu eh? Unaona dhahabu kabisa eh? Sasa naenda kukukomoa.
Wala unitishi. Unaenda kuniharibia wapi? Mbona kama sikuelewi?
Unielewe? Basi utanielewa. Sasa naenda kumwambia baba yako kuwa wewe una mimba ya Mshua.
Eti naenda kumwambia mzee wako. Ulizani utaja jina la baba ukajua nitastuka? Wala hata sistuki. Wewe nenda kamwambie hata sasa hivi ukitaka nyanyue miguu yako uende. Mshua ndio kila kitu kwangu, sijui unanielewa. Nikajua unaenda kumwambia mtu wa maana, kumbe unaenda kumwambia baba. Wewe nenda, mimi na Mshua ndio tuko pale pale. Isitoshe, mimi ni mtu mzima, nina maamuzi yangu. Mimi sio mtoto, sivai pempasi.
Huo mdomo wako utakutokea puani. Yaani utakutokea puani kabisa. Maana unaona umepata kila kitu kwako wewe kubeba hiyo mimba, basi utakuwa umebeba kama dunia mzima. Sasa naenda kumwambia kila kitu. Wacha tuone kati ya chui na paka nani zaidi.
Muangalie kwanza. Mimi nikajua unaenda kumwambia mtu wa maana, kumbe unaenda kumwambia baba. Umbea tu kuoga.
Vipi shoga yangu, mbona hivyo?
Si huyo mtoto ametoka kunitibua muda si mrefu.
Nani tena?
Awe nani? Si huyo huyo Nyawana. Nimekutana naye hapo njiani hapo, Nikawa namuelekeza kuhusiana na mimba yake, basi anajiona ana mdomo, yani anachoongea, yani hata kieleweki. Anaona alipopata hiyo mimba ya Mshua, basi anaona yeye kwake yeye amepata kitu cha maana kabisa. Wenzake wote anatuona kama mataila yani.
Yaani unataka kuniambia najishaua na kile kimimba chake? Na vile simpendi yule dada, namchukia.
Nadhani wewe unampenda. Yaani mimi sitamani hata kumuona. Maana yule mtoto kila unachomwambia haeleweki. Ukimwambia fanya hivi anajifanya yeye ndo kila kitu. Yaani mimi kama ningekuwa na uwezo wa kumwambia Mungu, basi ningechagua tu yule mtoto amuue.
Kwa hiyo sasa shoga yangu, unataka kufanyeje sasa?
Kwa hasira nilizonazo, nimemwambia kuwa nitamwambia baba yake kuwa ana ujauzito. Sasa ikishindikana, nipo tayari kwenda kwa mganga, maana simpendi, tamani hata kumuona.
Shoga yangu, au maamuzi ni magumu, lakini mimi nakuunga mkono. Ikiwezekana kile kitoto tukiue. Maana sikipendi na kichukia. Sitaki hata kukiona.
Sawa, hakuna shida. Baadaye basi.
Haya.
Hivi Aisha, mbona ni mtu mzima kabisa wewe? Na ninavyojua lazima uwe na akili zako timamu. Lakini jeuri hiyo kutaka kuja kunigombanisha mimi na Mshua umeitoa wapi? Wakati Mshua mwenyewe amenihakikishia hakuna mtu ambaye anaweza akastopisha mapenzi yangu mimi na yeye. Jeuri umeitoa wapi wewe?
Hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Mshua mwenyewe kwa kinywa chake amekuhakikishia kwamba hakuna mtu yote mwenye uwezo wa kuingilia mahusiano yenu, si ndio?
Sikiliza nikwambie kitu. Kaniambia kwamba sina haja ya kupitia kwako. Direct niwe naenda kwake. Na kingine, mimi ni mtu mzima na usitaki kunilinganisha kama vile vitoto vidogo vilivyokuwa vichukua vinaenda kutoa ngono kwa Mshua, half hela unakula wewe. Sio mimi madam.
Naona umeufikisha ujumbe wangu ipasavyo, si ndio? Na ndio maana mmekuja na solution kama hiyo. Eti eh? Sasa sikia nikwambie. Mimi ndio Aisha. Nikiamua kulianzisha jambo langu, huwa sikati tamaa mpaka nilitimize. Kwa hiyo kama nilivyokula nadhiri kuifanya ndoa ya Mshua itimie, ndio hivyo hivyo nitakula nadhiri kukufanya wewe uachane na Mshua. Sijui unanielewa vizuri hapo?
Sikiliza nikwambie. Acha kuniingilia kwenye mambo yangu na acha kunifuatilia maisha yangu. Dada, nitakuharibu. Kijuso mviringo wewe.
Kiukweli mganga, nimegundua wewe ndio unanifaa. Maana nilizunguka kila sehemu ninayoenda wananizungusha zungusha tu, natoa hela zangu afu hakuna hata cha maana wanachonifanyia. Ila hapa naona ndo sehemu sahihi. Kwa hiyo babangu, naomba usinichoke. Hapa nimekuja na jambo lingine tena jipya. Naomba uniachanishie watu hao wawili, maana ni ving'ang'anizi. Kila nikiwakataza kuendelea kuwa kwenye mahusiano hawanielewi. Kwa hiyo naomba hili jambo ulifanyie wewe kazi.
Ehe, una jambo gani tena hilo?
Nataka uachanishe. Kuna mkaka mmoja hivi anaitwa Mshua na binti mmoja hivi ni mke wa mtu anaitwa Pili, mke wa Nambende. Yaani nataka uwapige mfara kababu kubwa, sio wa kitoto. Yaani nataka wasiongeleshane, wasijuane, na hata ikitokea wakaenda huko mbinguni kwa Mungu wakibakia wawili, hakuna mtu yote mwenye ruhusa kuongea na mwenzie, waishi kama chui na paka.
Sawa, hakuna shida. Ngoja nitizame kwenye darubini yangu kisha nikupatie majibu. Mbona hawa watu nikiwaangalia wanapendana hivi na unataka tuachanishe? Kwa nini?
Mganga, hao nawaona hapo ni Mshua na huyo mdada ni mke wa mtu. Mkaka mmoja hivi anaitwa Nambende ndo mke wake huyo. Sasa huyo ni mke wa mtu na huyo ni Mshua. Wanawezaje kupendana wakati sio mke na mume?
Kama sio kuongopeana tu na kupotezeana muda. Nimeshakwambia huyo mwanamke ni mke wa mtu na huyo mwingine ni mshua, ni bosi wangu mimi. Sasa huyo mwanamke kwanza naona anaharibu tu kila kitu kwenye mfumo wangu wa maisha, naona anaenda kuniharibia. Kwa hiyo hapo hakuna cha mapenzi wala cha nini. Mimi ninachokuomba, naomba wafarakanishe. Si ndo kazi yako babangu? Au
Sawa, hili jambo lako litekelezwe. Unatakiwa ukaniletee kinyesi cha simba ili niweze kutatua haya matatizo yako yote uliokuja kunielezea hapa.
kinyesi cha simba tena mganga? Kuna mbuga huku, mbona nipa kazi ngumu hivyo?
Sasa si unataka niwaachanishe? Unajua simba anaogopeka sana. Yaani ukitaka nifaulu, niletee kinyesi cha simba.
Ndio maana kumbe ulikuwa unasema wanapendana. Yaani wewe lengo lako kumbe ni kuniwekea tu kauzibe, una lolote hapo? Mbona sikuelewi wewe mganga? Hivi lengo lako ni kunisaidia au kunikandamiza? Haya, ngoja nikuulize. Hicho kinyesi cha simba mimi naenda kukitolea wapi?
Wewe umekuja kwa mganga kumjaribu au umeleta matatizo yako yatatuliwe? Utachagua wewe ukaleta kinyesi cha simba au uendelee kuongea. Na kingine, mganga huwa afundishwi kazi ya kufanya. Umenielewa wewe? Umekuja kwa mganga kueleza matatizo yako, inatakiwa tekeleza maagizo ya mganga anayokupa, sio unaanza kuleta maneno yako.
Sawa babangu, ufundisho, lakini kwenye ukweli acha tu niongee hata kama mimi nina shida. Mbona unaonekana kama unaniwekea kauzibe? Mimi sasa hicho kinyesi mimi nakutolea wapi? Kwa hiyo mimi nitoke hapa niende huko Ngorongoro sijui Mikumi nikatafute tu kinyesi. Haya, hata ndo mfano nimejitahidi sasa nimeenda. Naenda kujuaje kama hili kimba la simba, hili la tembo, sijui la chui? Mimi natofautishaje? Mbona unaniwekea mambo ugumu hivyo? Unakaza baba, hapana.
Utachagua wewe uende ukaleta kinyesi kule niletee hapa nifanye kazi yako, au uendelee kukaa hapa mpumbavu wewe.
Basi sawa, nimekuelewa mganga, nitafanya hivyo hivyo unavyotaka wewe.
Mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo, mpangaji mpya jamani, mpangaji mpya, muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa.
Ona sasa anavyofanya.
Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka,